Greetings from wherever you're watching us from. Welcome to PMTV Kenya and yet to another episode of the weekly wrap-up show. My name is Christabel Njeri na kama kawaida, I do not do this alone.
Nafahamika kama Ntondolo. Karibu sana mtazamaji wa runinga ya PMTV Kenya katika kipindi chetu cha kila siku ya mwisho ya wiki, basi tukizungumzia masuala ambayo yametendeka pale kwenye ulingo wa kisiasa, na mambo yamekuwa mengi sana, tetesi hapa kule, all the way kutoka kule Tanga mpaka Kenya. Na sijui wiki yako imekuwa namna gani, Njeri?
Yangu imekuwa salama except the Tanga gas refinery. Nasikia Ruto alienda kuannounce akatenga nchi ya wenyewe. Gachagua is there again bluffing the issue off. And Samia kama kawaida not afraid of Ruto, asking him questions.
Basi tuanze pale katika ziara ya Rais William Ruto katika taifa la Tanzania siku ya Jumatatu na siku ya Jumapili wiki hii. Basi rais amekuwepo kule na ziara ambayo imezua gumzo mitandaoni na pia katika sekta ama ukipenda tena zaidi uwanja wa diplomasia katika mataifa ya Afrika Mashariki. Rais amekuwepo pale akapokelewa vizuri sana na Rais Samia Suluhu na wakakuwa na mikutano ya viongozi wa serikali pale katika taifa ile la Tanzania, lakini kuna mambo ambayo yalijitokeza katika ile ziara ya rais.
So earlier, I think a week or two ago, we had the Africa Infrastructure Summit where President Ruto, apparently, he announced that the East African Community, that is Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, they had agreed to construct an oil refinery in Tanga, that is in Tanzania. So when he went to Samia Suluhu's country, he was asked to explain with the president, that is Samia Suluhu, saying she had no idea of such a project in her country.
Bila shaka na nilikuwa namsikiza rais akizungumza akisema kwamba kilichonifurahisha ni kwamba alitumia mpaka Kiswahili cha huko huko TZ akisema kwamba leo ningelijua basi ningesema ijengwe kule katika mji wa Mombasa huko Kenya. Lakini kitu ambacho kinanishangaza sana manake alisema kwamba aliweza kutuma wataalam kuzungumza kuweza kuangalia ni wapi haswa ambapo kunaweza jengwa kile kibanda cha kusafisha mafuta, na wakasema kwamba ni huko Tanga. Kumbuka hao alisema alizungumza na Rais Museveni, lakini Samia Suluhu anasema kwamba yeye hajui kabisa what was happening, na hivyo basi rais akaweza kulazimishwa kuweza kuelezea. Now this raises some diplomatic questions between East African countries because it's not the first time wakati ambapo Rais William Ruto anajipata katika hali ya kueleza maneno yake ambayo ameyasema. Hivi majuzi tu alikuwa kwenye mgogoro na taifa la TZ tena kuhusiana na urefu wa barabara za lami ambazo zipo Kenya, aliposema kwamba basi taifa la Kenya lina kilomita nyingi za barabara za lami ikilinganishwa na mataifa yote ya Muungano wa Afrika Mashariki.
And also not so long ago, we were again, President Ruto initiated another dispute with Nigeria where he commented on their English.
We speak some of the best English in the world. Yeah, that is true. If you listen to a Nigerian speaking, you don't know what.
So it has brought about a lot of diplomatic gaps, or rather blunders, with one again, the one that happened in Somaliland, where we had a Somali flag in the featured at State House event, requiring a whole Senate speaker, that is Amason Kingi, who again referred to Somali as a sovereign republic.
Na ndivyo hali ilivyo, na in my own opinion I think the president should be very careful whenever he makes any remarks, kwa sababu he is the top diplomatic leader in the country. So when he speaks, he does not speak for himself, but he speaks for the entire country, and that can really, really affect our diplomatic relations with other countries in East Africa as well as in African states. Na pia swala la mikwaju ya Samia Suluhu ilijitokeza kule Tanzania.
So apparently, again, Samia Suluhu advised that when Kenyan protesters, or rather protesters in the East African community, when they protest, where he refers to them as watoto wetu, they're supposed to be beaten up probably, which again, it sparked a lot of reactions from the Kenyan side, where we had former LSK President Faith Odhiambo condemning, where she says it is a shame for two presidents to sit down and not discuss matters that affect their countries, but rather actually encourage violence against protesters.
I listened to Samia Suluhu Hassan speaking about punishing of the Gen Zs and protesters ambao wanasema wanatetea haki za binadamu na pia demokrasia katika taifa la Kenya na Uganda na Tanzania kunradhi. Na when I was listening to her speaking, sincerely speaking, ni kama ni mtu ambaye ni rais ambaye anajua mambo ambayo anafanya katika taifa la kwake. Na just to prove the point ambayo alisema pale ni kwamba ukiangalia Njeri kwamba Commission of Inquiry kule Tanzania ilisema kwamba watu 518 waliaga dunia kufuatia vurugu za baada ya uchaguzi wa mwaka 2025, uchaguzi ambao Rais Samia Suluhu basi yeye alishiriki tu, ukisema kwamba ni kama alikuwa yeye peke yake, maanake mpinzani wake Tundu Lissu alikuwa pale kwenye jela. Kule katika taifa la Tanzania bunge lina members 306 members, lakini ukiangalia wale ambao wametoka katika mrengo wa upinzani ni 12 MPs kutoka katika mrengo wa upinzani. Kwa hivyo ishara kubwa kwamba, ishara tosha kwamba kule katika taifa la Tanganyika basi ama taifa la Tanzania kuna ule udikteta umekithiri pale. Kwa hivyo what I would just say it's manake very reckless comments za rais wa taifa ile la Tanzania Mama Samia Suluhu. But then kitu ambacho watu wanauliza ni kwamba Rais William Ruto hakuweza kuzungumzia swala hilo tangu atoke kule alilozungumza Samia Suluhu, na anajua kwamba watu wameweza kukasirishwa na jambo hilo.
It's a worrying trend that we had to see violence against protesters, or rather voters, in Tanzania. It's also, again, the same trend trickled down to Uganda when they had their elections. And now those are our two closest neighbors. So it's actually very worrying considering we are almost heading to the general elections, that is the 2027. And we are just like probably a month away to the announcement of the finance bill, and also like probably a month and a half away to the anniversary of the Gen Z protests in Kenya.
Bila shaka kutoka hapo basi tuelekea katika kaunti ya Murang'a ambapo gavana wa kaunti ile Irungu Kang'ata basi aliweza kuandika barua nyingine wakati huu akimwandikia rais wa taifa la Kenya William Samoei Ruto kwamba yeye sasa atakuwa anakikwepa chama cha UDA.
It was a very funny moment. During the day, during the afternoons, they were together at Njiiri High School, where they had a mass, they had a very nice service. And actually the governor spoke, but he now comes, Jioni, he comes to have a presser where he says that I will not be vying for my re-election with my current party ticket. May it be known, Irungu Kang'ata was elected on a UDA ticket, which means he has ditched UDA for a party he has not yet revealed. Probably he says with time he will reveal. But according to him, he says his decision was reached because there was no convergence between him and President William Ruto, citing that he had tried to initiate talks about the marginalization of the Mount Kenya Region 1 and also the marginalization of its leaders, citing the violence that was seen against Kiambu Governor Wamatangi, and also what he says, what he terms as illegal impeachment of former Deputy President Rigathi Gachagua.
One thing I would like to tell you for sure is that Irungu Kang'ata is not a struggling politician. Kwa sababu mimi naamini kwamba na pia tumeona kazi ambayo amefanya. Ni mmoja wa magavana ambao wamefanya kazi nzuri pale katika serikali za county. Look at the transformations that he has made in the health sector in Murang'a County. Talk about the mobile dialysis that he has introduced in the Murang'a County. Kwa hivyo mimi nikizungu kivyangu mimi ni kwamba iwapo pia Irungu Kang'ata ataweza iwapo hata kuwa na chama chochote vile tukisema hivyo, maanake alisema atakuwa na sema chama ambacho ata run elections mwaka ujao. Iwapo hatakuwa na chama kile, basi hata akisimama kama independent candidate, mimi nina hakika kwamba gavana Irungu Kang'ata wanaweza rudi kwa urahisi sana, maanake kazi yake mwenyewe inajizungumzia pale. Questions zimeanza kuulizwa pale, kwani pale katika Murang'a wananchi wanasema vipi kuhusiana na chama cha UDA? Maanake ukiona ametoka UDA anaenda katika anasema kwamba hana chama, lakini speculations zipo kwamba huenda pia akaingia katika chama cha DCP cha Rigathi Gachagua, maanake pale pia Gachagua ana usemi pale katika kaunti ya Murang'a, na ni ishara inadhihirisha kwamba chama cha UDA kinakosa makali yake katika kaunti ya Murang'a ama liko namna gani pale?
I think with the trend we have been seeing is President Ruto has made, he was in Murang'a last week, and now he was in Murang'a last week but one, and then he went back on Sunday, which shows it's kind of, he's trying to woo the Murang'a people, because he was there. He was in Njiiri, that is on Sunday, and then yesterday, that is on Thursday, the DP Gachagua was in Kandara. So probably they are both trying to woo the people, the residents of Murang'a County. And also we've seen his tour of Murang'a County the other week, where probably most people, we had videos here and there, people probably banning the UDA merchandise, and now again starting to cite DCP.
Probably, I think it's a sign Ruto is slowly losing his grip in Murang'a County.
Hilo ni pigo kubwa kwa chama cha UDA ikizingatiwa kwamba huu ni gavana ambaye ukimwangalia na akizungumza huwa anazungumza kwa upole sana, maanake he talks very less, hazungumzi sana, sauti yake ya chini, lakini gavana ambaye anapiga kazi kweli kweli kule katika kaunti ile ya Murang'a. Letu jicho tuone atajiunga na chama kipi kingine pale baada ya kuweza kutoka kwenye chama cha UDA, chama tawala.
IrunguKang'ata says he's a man of few words with very loud actions, and we've seen that time and time again. Because if you can refer back to IrunguKang'ata, what he does, he doesn't speak so loudly, but his actions speak for him. And in the times he has written letters, the letters, most of them, I think they have been to the president.
Exactly.
They've been very detailed. Some reveal very, very unthoughtful things, things you wouldn't even have thought. But we wait and see how this process goes. And probably this is the beginning of another mass exodus out of UDA. We've had a mass exodus from DCP, and probably the next in line was Kandara MP Njuguna Chege, who quit UDA. So let's see who is next in line. The question remains, do you think Wamatangi is the next in line? So we have our former president, Uhuru Muigai Kenyatta. Again, he was on the spotlight this week. This is after a call he made where he expressed his support towards Jubilee presidential candidate, that is Fred Matiang'i.
Bila shaka aliweza kupiga simu wakati wa sherehe za kuweza kumkaribisha SG ama Secretary General wa chama kile cha Jubilee Moitalel Ole Kenta kule katika kaunti ya Narok. Kumbuka pia wakati huo alikuwa amehudhuria Muhoho Kenyatta ambaye ni ndugu yake rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na that call basi ikaweza kuzua wasiwasi baina ya viongozi serikalini. Viongozi wakatokea kumkemea rais mstaafu kusema kwamba hafai kuingia kwenye siasa, ameshastaafu. Wale wengine ambao walimtangulia hawakuwa wanajiingiza kwenye siasa, lakini pia maswali ya demokrasia yakaweza kuibuka pale katika mjadala mzima.
So we had Senator Cherargei again tabling a motion before the floor of the Senate where he wanted the retirement benefit of Uhuru Muigai Kenyatta stripped off. Probably the motion has not yet been tabled, but bado iko hapo hapo.
Kama iko tu hapa hapa tu, bado haijafika kwenye bunge, haijapelekwa bado.
Probably it's still there. We've had Nairobi Senator Edwin Sifuna saying hakuna mahali hoja ya Cherargei huenda. He's just doing that for publicity probably. And also it has not been a smooth ride for former President Uhuru Kenyatta, because again, there have been petitions from former Nyeri MP, that is Ngunjiri Wambugu, who went before the political tribunal where he opposed the re-election, or rather the appointment of Moitalel Ole Kenta as the Secretary General, Jeremiah Kioni appointed as Deputy Party Leader, Vincent Kemosi appointed as Jubilee Chairperson, and former Murang'a Senator Kembi Gitura appointed as Director of Elections in the Jubilee Party.
Nafikiri vita ambavyo rais mstaafu Uhuru Kenyatta anapigwa ni vita ambavyo kivyangu havifai, kwa sababu katiba ya Kenya ina ile nafasi ambayo inaweza kumuallow any citizen of this country basi to express their own political views, and the freedom of speech iko pale kwamba waweza zungumza kitu chochote kile, bora akijaweza kuhujumu amani ama akijaweza kuchangia chuki katika ama baina ya Wakenya. Kwa hivyo nafikiri it's just unnecessary tension ambao viongozi ambao kwa serikalini wanaweza kuraise pale. Kumbuka pia viongozi wale wamekuwa wakisema kwamba rais mstaafu Uhuru Kenyatta amekuwa akiweza kufund. Kuna zile shutuma kwamba amekuwa akifund Linda Mwananchi, lakini wamejitokeza pia Linda Mwananchi wanasema kwamba hakuna pesa ambazo anapeana. Wanajiuliza wengine, kwani pesa za Uhuru zilianza kuwa mbaya siku gani? Kwa hivyo nafikiri it's just unnecessary. Maybe they are diverting their attention to Uhuru Kenyatta. Manake nahisi kwamba upande wa serikali they don't have that specific candidate ambao wanaweza attack. Manake kumbuka the United Opposition bado hawajaweza kuannounce who will be their flag bearer come 2027. Kwa hivyo basi pale ambapo wanafaa kuelekezea makombora hawajui ni kwa Matiang'i, hawajui ni kwa Rigathi Gachagua, hawajui ni kwa Kalonzo, hawajui ni kwa kiongozi mwingine ama Matiang'i. Kwa hivyo wako katika ile hali ya very confused pale. Kwa hivyo hawajui wapige nani makombora, wamwache nani. Kwa hivyo nafikiri vita ambavyo wanavielekezea Rais Uhuru Kenyatta havifai.
And also, I think one thing we should set clear ni The Senate, or rather the Parliament, do not have the powers to strip Uhuru Muigai Kenyatta of his retirement benefits. Again, it is constitutional unless they now agree to re-amend the constitution.
Basi ODM nayo inasema mtulipe deni letu ama tuache kuhusika kwenye mazungumzo ambayo mnataka tufanye na chama cha UDA. Hivyo ndivyo chama cha ODM ilivyosema kule Mombasa. Anasema kwamba sisi kama chama tunataka tulipwe pesa ambazo tumedai serikali, manake wako na deni ya serikali kwa chama cha ODM.
So I think probably, according to ODM, there are no talks without money. And according to SimbaArati, one of the deputy party leaders, according to him, the government owes the ODM party 12 billion Kenya shillings. That they say they do not need President Ruto's money to conduct their campaigns. They deserve money from the political kitty that is given to political parties from the government.
Ambapo kuna chama ambacho kipo katika hali ya sintofahamu, hakijui kifanye hivi na hivi, ni chama cha ODM kwa sababu kipo serikalini, mguu mmoja upo serikalini, mguu mwingine uko nje. Wanasema kwamba bado hatutahusika kwenye mazungumzo mpaka pale ambapo sisi kama chama cha ODM tutahisi kwamba tuko imara kwenye ground. Maanake kuna ile Linda Ground na kuna hii Linda Mwananchi, lakini hii Linda Mwananchi bado iko kando kabisa na Linda Ground. Kwa hivyo nafikiri ni some of the demands ambazo chama cha ODM kinaweza kuagiza kutoka kwa serikali, hasa chama cha UDA kulipa madeni. I think is it that they don't have strong points to negotiate with UDA, ama hali iko namna gani?
They're still undecided. Probably they still want the DP seat. Wanataka DP seat, sasa wanataka walipwe pesa. Let's see how that goes. Again, a reminder that this episode has been sponsored by playmaster.co.ke.
You can just simply enter our website playmaster.co.ke and then you will be able to place your bet with as little as 1 shilling. Remember, if you have run out of data, worry not, because you can simply dial *265# and then you'll be able to place your bet. Our midweek jackpot is here with us. You can be the next motorbike winner courtesy of Playmaster. Play big, win easy.
And also remember, betting is not allowed for people under the age of 18. Remember to always bet responsibly and bet kama kawaida na Playmaster. This has been the weekly wrap-up show here at PMTV Kenya. Christabel Njeri.
Anton Ndolo, na hii ni PMTV Kenya.